Baba yako amekufukuza? Amekashindwa kukuhudumia nini? Mpigie, nipe niongee naye, mpigie.
Halo?
Eh, halo. Wewe ni baba yake na Janet?
Mimi ndo mzazi wa Janet.
Mi bwana wake. Mbona mmemfukuza wakati asomi huyu?
Kwa hiyo umempa ujauzito alafu nataka sisi ndo tukulelee.
Sawa, sikatai mjamzito ndio, lakini asomi. Asomi. Mimi nikisema wewe hivi jua mnaweza mkaenda jela wote, wewe na mke wako. Umesikia? Kwa sababu nikisema niache uvivu, ni concentrate kabisa, nipitie vifungu. Sikosi kifungu cha kuwafunga nye. Nye mkiwa polisi mnafungwa. Sasa kwa usalama wenu. We baba, funguka tu. Kama huna hela ya kumlisha huyu mtoto useme. Nimfukuze hapa aje akae na mama yake. Kwanza hatutaki baba.
Hiyo ndo adabu yako, si ndio?
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Umesikia? Nataka niko, unajua mimi ni muhuni. Hajakwambieni, hajawaambieni mimi vitu navyotumia. We, kila kilevi mimi natumia sasa. Msifikiri mimi ni boya. Sasa nachowaambia hivi, sawa, mnafungwa. Mnafungwa kwa sababu mtoto hasomi. Usituone si maboya wewe, sisi downtown kitambo. Uo, yani wewe unajikuta umezaliwa zamani, wenzio tunajua kuliko wewe. Wewe mtoto, wewe. Nakupeleka kwenu sasa hivi na akinetea fyoko fyoko za kuleta na mtwanga vibao.
Sawa sawa.
Nije hapa.
Inaonekana wewe ni mbabe sana. Nakuja hapo.
Uje, hey, ananitishia kuja. Unanitishia kuja ama kwa nyani kwa nani tembo utapasuka. Njoo. Njoo. Wewe vipi? Kakata. Sasa sikia. Natoka sasa hivi, wakija waambie sipo, sawa? Mwambie sipo, sawa? Kama naniweza mwambie aje maskani kwa wahuni wangu.
Nini?
Aka. Hivi sijui kama tuna nini msichana nini anashangaa tu ni amezima tu ghafla.
Yaani kafanya yani imekuwaje? Yani hebu nielekeze vizuri kabisa.
Yaani hiyo muda wa show. Yaani show nilikuwa nimemkamia, unaelewa sasa show yani.
Ah, show yani. Umempa staili gani?
Usa kwa mara hivi afu nikawa nimekuja.
Ah, kwa juu.
Nakuja juu hivi.
Umemlalia.
Nimwambia kitu kwa
Wa wewe haki ya Mungu umeua.
Hamna nikaona
Yaani wewe umemkosesha pumzi za watu. Ah. Uje. Wewe utakuja kuua watoto alafu kitoto hiki maskini ya Mungu. Eh. Eh, haya. Ah, shemeji usilie no. Muona kazi?
usilie, usilie mpenzi wangu, mapenzi ndio yalivyo.
Ah, wewe tulia bwana. Shemeji, hebu niambie shida nini?
Sikutegemea kama
Shida huyu kumbe nilimwambia sinijie kwa juu. Sasa kama amenilalia kwa juu akana nyima pumzi.
Utakufa.
Kwa ulikosa pumzi.
Utakuwa mtoto watu.
Sio kama mazingira ile.
Wewe wapi baba ulikuwa unamkaa wewe? Kasema
Au sio? Sasa mimi nikajua wewe unapolia vile show kama umenogewa.
sio mtoto watu ulikuwa unamuua.
Ah, haki ya Mungu.
Na kiasi kisini yake.
Sina.
Ulikuwa akitoka hapo wale. Ah, kwa hali hiyo anakula vipi utakumua mtoto wa watu?
Hali asije. Mamtu, ungekula basi upate nguvu tuendelee.
Hawezi. Wewe nenda kwenu.
Atuendelee.
Nenda kwenu, wewe nenda kwenu. Mimi nakufahamu vizuri.
Auendelee? Hautaki? Tunapenda visije vya bure pumbavu zao. Na kulalia na kuua.
Hili jambo hatuwezi tukalivumilia sisi kama waalimu.
Na ndio maana ulivyoniita nikaja kabisa, nimeitikia wito.
Sasa ninachoshindwa kukuelewa, huyu mlimzaa kweli au mmemshusha?
Wewe unapomuona tumemfanyaje? Si ni binadamu kama binadamu wengine.
Haiwezekani yani kweli swali dogo tu mtu unaambiwaje mtoto anapatikanaje? Ni kitendo cha kujibu kwamba ni yai la kike linakutana na mbegu za kiume anapatikana mtoto. Mtu anakosa swali dogo kama hilo, au mlimnya?
We muongo, we muongo, mama aliniambia wanamnunua.
Eh? Mama?
Aliniambia wanamnunua.
Kwa hiyo ndio mnavyoongeaga ujinga na mama yako, si ndio? Hebu mwalimu nisaidie basi, huyu mtoto namfanyaje?
Hapa sasa nataka nitambue kwamba hili ni tatizo la ukoo au ni lake tu.
Ni tatizo lake. Mimi zamani nilikuwa nina akili. Mimi nilikuwa nashika namba 1 shuleni.
Oh.
Maswali yote nilikuwaga na mimi ndio nilikuwa mnyoosha mikono darasani.
Sasa
Sijui ni ngapi mara ngapi mimi najibu. Sijui nini mimi najibu. Mimi ndio nilikuwa nanitegemea shuleni. Nashangaa huyu sijui akili katoa wapi, akili za mama yako hizo eti.
sasa hapa kuna kaswali mwanao amekakosa.
Sasa nilikuwa nataka umuelekeze, maana labda mimi ninatumia aggressive sana kumuelekeza, ndo maana anielewi.
Mimi mwenyewe ninayelipa ada tena ndo nielekeze.
Basi unaweza ukampa majibu ili asikie, aige mfano, awe role model. Wewe unaweza ukawa role model kwake kuanzia leo.
Na mimi nitamjibu tu short and clear kwa sababu sitaki kumfunulia mambo yote.
Haya, kuna mshipa kwenye upande wa moyo unatoaga damu kwenye moyo kwenda kwenye mapafu. Huo mshipa unaitwaje?
Enzi zetu sisi tunasoma hiyo topic ilikuwa haijafika. Wewe unaitwaje huo?
Airtel.
Hasa mbona hapo umepata afu kwenye mtihani umekosa?
Wasaishaji hawapo makini.
Wewe unamwona yuko sawa?
Hebu mwalimu, usiseme maswali ya kijinga. Mimi najua lugha 12. Alafu leo unakuja kuniuliza swali la kitoto kama hili. Si mwanafunzi huyu hapa na watakuwa muulize.
Oh. Basi ngoja nikuulize swali la kiutu uzima.
Kwa hiyo mimi niondoke?
Unaondoka uende wapi? Knowledge unatakiwa upate kwa role model wako.
Simesema mtaka muongee kama watu wazima.
Yaani mimi nimekuja hapa kusolve kuhusu mtihani wako uliokosa, hapo nataka uondoke uende wapi? Hem, tulia hapa ujue unajibu nini baadaye. Ben short. Mwalimu uliza.
Oh, kiongozi, we shave our private part for which purpose?
Unanitukana? Mwalimu unanitukana? Yaani kama unanitukana ni mwenyewe. Hauwezi kuniuliza mimi lugha ambayo haipo.
Acha kumtukana baba.
Ananitukana mimi, ananijua mimi nani?
Mwalimu, acha sifa.
Kwa hiyo kumbe nyie ni Kulwa na Doto kasoro magari.
Hamwezi mkajibunia lugha. Hii shule hamwezi mkabuni lugha. Mnabuni lugha ambazo hazipo, afu mnakuja mwisho wa siku mnasingizia watoto wanafeli.
Kiongozi, ndio maana nimekuita tupate mwafaka.
Hakuna cha muafaka. Hii shule mnabuni lugha. Bora nimpeleke mwanangu VETA mimi.
Baba nipeleke VETA.
Twende.
Mwalimu, siende kunisemea kwa mwalimu mkuu, babangu ni kichaa.
Nani kichaa? Nani kichaa? Kichaa baba yako.
Si ni wewe?
Dalali karibu.
Asante bwana. Kuwa na amani, sifiki chumbani kwako, kuna issue namalizia chapo hapo. Mama karibu ndo hapo.
Kuna shida gani dalali?
Kwa mama, kama nilivyokuonyesha chumba cha yule pale ni hichi hapa, choo hichi hapo, cha kwako hichi hapa. Chumba chako mazingira sio umeyapenda, jikoni huku. Sebule ndo ile pale alikuwa amekaa pale. Na vile vitu vya sebuleni umeviona, kwa hiyo unaweza usije na vitu vyako ukatumia vya kwake. Ana roho nzuri.
Dalali ngoja kwanza. Nimepita pale na kusemesha, nimeona uko kimya. Nakuja hapa sielewi, naona kama kuna mpangaji unampangisha. Mimi shida ni nini?
Ah, hey, huyu ni mpangaji bwana. Unajua mimi tangu nikupangishe hapa nikipitaga sijawahi kukuona ukileta mtu yoyote humu ndani. Yaani ni wewe peke yako, wewe peke yako. Nikaona hii tunakosa hela ya waziwazi, hela ya nje nje, opportunity hii kwetu sisi. Ndio nikaamua kutafuta mpangaji tuchukue hela ya wazi. Ndio napangisha hiki chumba kingine sasa.
Mkaa kimya hivyo mpumbavu ni. Una akili kweli wewe? Wewe si ndio umenipangishia nyumba nzima na wewe ndio ulikuwa dalali umenitafutia nyumba, nimepanga hapa nyumba nzima na nimelipia miezi 6. Unahitaji ngoja mama, unahitaji mpangaji mwingine wakati unajua mimi nakaa hapa na nyumba yote ni ya kwako.
Hebu subiri kwanza.
Sasa si ukitumii hiki alafu hela ya waziwazi ndugu yangu.
Hebu subiri kwanza. Kwa hiyo hapa pameshapangishwa.
Mimi ndo mwenye hii nyumba hapa, ndo nakaa hapa nyumba yote nzima nimepanga. Na huyu ndo dalali anayotafutia hiyo nyumba. Nashangaa analeta mpangaji mwingine.
Kwa hiyo dalali unataka kunipangisha nyumba uliyopangisha?
Utamuweza naye huyo mama. Ah. Mtu anakuwa una wewe mbona una roho ya hivi, una roho ya kukunja? Hiyo roho mbaya bwana. Afu una tamaa na wewe naye bwana. Hizo ni tamaa. Wewe abilika itakufikisha wapi? Mtu una vyumba viwili. Chumba chako kina choo ndani. Kwa hela cha nje una vyoo viwili. Usiunyaji ovyo, una jiko, una sebule. Nimemleta huyu mwingine akusaidia kunya kwa ile choo kingine, wewe utumie kile kingine, naonekana mimi mpumbavu. Acha roho mbaya bwana. Sasa sikiliza mama. Huyo amekuachia sebule. Utapanga sebuleni pale. Sio vitu vinatosha. Oya.
Sikia. Toka nje na mama. Mama.
Mama, sasa kupeleka kwenye nyumba fulani hapo, yule anaweza kawa ananoma.
Sasa shemeji yako nakwambia kwamba safari hii lazima nimuoe huyo hapa. Nakwambia na shemeji yako harusi.
Bwana, shemeji uko peke yako. Cha kwanza, shemeji hatuna mwingine.
Msalimie.
Shemeji tunakupenda sana. Shemeji, mwaka huu tunaoa. Shemeji karibu.
Bwana mnakula ubwabwa. Msalimie shemeji yako.
Jamani, mtoto Mlito. Mlito zamani ukimsalimia hivi sawa, lazima kwambie mpige.
Nani una heshima bwana.
Huu ndo mtoto Mlito.
Sawa.
Wewe ushashaga usanii.
Usanii niliacha
Mwanamuziki wa shule, mwanamuziki wa chuo. Mlito.
Nani unamfahamu shemeji yako?
Mlito hanijui, anajua jina la utotoni kabisa. Mlito anajua kipindi naitwa Isaac. Mlito anajua kipindi naitwa Rehema. Mlito anauza meso, dawa za kutoa mimba, anakunywa na anagawa wenzake. Mlito form 3 hiyo.
Basi, jamani.
Si headmaster ulizaga naye.
Yule mtoto ilikuwa sio riziki.
Alifariki.
Ilikuwa sio riziki.
Wewe.
Ilikuwa sio riziki, huwezi amini.
Unajua ulimtoa gani kwa nani, kwa mume wake? Kwa mke wake yule nani, yule headmaster.
Unajua mimi nilikuwa yani mambo yangu yako
Wewe. Mlito kwanza hamna DJ hajatembea naye. Mlito alikuwa anapenda muziki. Mlito alikuwa anadistribute muziki, anasambaza muziki na anasambaza mwili. Mlito, Mlito. Kama mpaka sasa Mlito uko hai, hamna magonjwa.
Magonjwa hamna bana, watu mnakuwa waoga.
Mlito alikuwa anaitwa kwamba wanamtaka kichwa kigumu. Mlito hamna bangi ilikuwa jamani inamzuzua, hamna. Eti unamlisha pombe eti umle, anakukula wewe.
Hebu acha basi.
Basi kama kweli umeacha hayo mambo na umetulia.
Nimeacha, yani nimeacha kila kitu.
Mlito, unajua shuleni kwa muita jina gani? Form 2 hiyo. Mtoto huko form 2 anamuita namba zote zinapiga.
Mungu ni mambo gani?
Form 2 anamuita namba zote zinapiga.
Mimi nilikuwa sichagui.
Achagui. Yaani aibu utaona wewe.
Yaani nilikuwa sichagui. Mlinzi wa getini.
Je.
Sijui monta darasani.
Je.
Sijui headmaster ndo kama huyu mpaka yani
Mlito anaweza kulaga afisa elimu. Afisa elimu kaja pale kukagua nani walimu, kawaacha walimu, kasamehe sababu ya Mlito.
nikapita na nani choo cha wanafunzi.
Mlito anaweza kwanza kama kujenga kashamba Rehema, sawa. Cha kwanza kakafanyaga kwenye makaburi ya shule. Kwa mara ya kwanza sema, "Hey, jamani nani kafanya uchinjaji huko nani makaburini?"
Alafu watu wote wanaogopaga, mtu anakuwa anaogopaje makaburi wakati watu washafariki?
Rehema. Alikuwa anashika ile kwenye kufu pale. Kwenye kufu kuzikwa ile, anaishikilia hivi. Mlito hivi unamjua?
Ila zamani
Mlito kama kweli umetulia. Kweli umetulia.
yani nimetulia, nimebadilika, sasa hizi nipo kwenye mstari mnyoofu.
Yaani Mlito bwana wewe kiukweli. Mlito hivi sikia. Hivi ule bouncer si kwa pika pako ameoa.
Yule bouncer.
Bouncer alikuwa bouncer atokea Kitambaa, anakuja mpaka shuleni kwetu Dodoma.
Mbona vitu vingine.
Anamfuata. Mlito ndo analipia Mlito.
Sasa kipindi hicho nilikuwa napenda watu ambao ni matuna. Sasa hizi unaona bodi kama hii ndo vitu vyangu. Yaani mimi sasa hizi napiga vitu kama hivi, umeona?
Sasa hivi
Yaani sasa hizi sitaki watu matuna.
Mlito, kitabu chako hakiwezi kusimulika, kitabu chako hakiandikwi.
Usio ushakisimulia sasa kisimulia.
No, toka. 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 Mlito asha kutuombaga darasa zima alituombaga msamaha wanaume kwa kutupatia.
Mpenzi wangu.
Yaani huo ndo msamaha wake ulikuwa.
Mimi nilikuwa najigawia sina gari.
Nauliza niko wapi?
Kama Sanda Kalawe mwenye kupata, mwenye kukosa.
Ye. Amina wewe apate akose. Alikosaga kiongozi mmoja wa Huima.
Usifanye mazoezi.
Huima ndo alipata hivi mara moja tu. Ushamba wake.
Ndio hivyo mpenzi wangu. Mimi sipendi wanaume matuna.
Apendi.
Yaani napenda bodi kama yako hivi.
Ye.
Ndio vitu vyangu sasa hivi. Mimi hayo mambo yote nilishaacha.
Yule Mwarabu ndo alikufundisha wao Sodoma na Gomora.
Sasa nilikuwa nataka niangalie Waarabu kwa sababu nilikuwa
Amiri Mwarabu ndo kakufundisha.
ndo hicho. Yaani sasa Waarabu walikuwa na sifa fulani. Nikasema ngoja nijaribu.
Yaani kuna muda Mlito kwa kitu kitu mdomoni wenzao hawawezi wakala. Maana mdomo unafanya kila kazi.
Nimeshaacha bwana.
Toka bwana wewe, kama umetulia bwana Swaiba, nikupongeze, umembadilisha.
Karibu.
Yaani umesikia? Kwa dini yetu, sawa? Umefanya uwakili mbele ya Bwana kumbadilisha mwanamke kama huyu. Hata mbele za Bwana. Wewe una thawabu yako. Wewe mbingu yako ni nyepesi sana. Swaiba, kwenye hili sijui kufananisha na mtu gani kwenye Biblia ama kwenye msahafu. Umefanya kitu kikubwa sana.
Yaani bebe wangu, yani umeweza tena.
Kaweza!
Mimi sikuwa hivi unajua.
Huyu.
Mimi sikuwa hivi.
Ilikuwa inaitwa chapa tuondoke.
Ah, sio tuondoke tu, chapa ilale.
Hii. Hivi jana kibomba nani alikuitaja?
Ah, nyie si mlikuwa mnanitania tania tu pale.
Huyu hadi wanawake wenzake eti anaona kama wenzake.
Sasa.
Yaani nini? Swaiba, umefanya kitu cha dini sana. Mtoto aje mtu wewe. Mimi ngoja niwaache bana mpumzike nyie.
Ah.
Sina shida ya kazi
Karibu bwana, sisi tunakaa hapa, harusi yetu ni wiki ijayo.
Ya ipi?
Ya kale ameisha na kwa maana.
Si tunamkaribisha jamani, namkaribisha rafiki yangu.
Ah, tani wewe.
Utaki aje kwenye harusi?
Hebu acha habari zako bwana, mimi sio mtoto mdogo bana. Mimi sio mtoto tena, hiyo mchezo bwacheni bana. Mimi sio mtoto mdogo bana.
Katulia.
Kwani imekuwaje?
Mimi sio mtoto mdogo, mimi sio mtoto mdogo bana.
Jamani, kwani imekuwaje?
Mimi siwezi kuolea watu.
Kwa staili inaonekana mimi nitakuja kuolea tu machizi. Ah, mimi siwezi kuolea watu.
Hamna, wengi waliotembea na wengi washakufa, washatumia mbele za haki.
Sasa wamekufa najua mfuko ugonjwa gani?
Ni mambo ya zamani mpenzi wangu.
Ah, we mimi siolei watu wewe.
Umesikia brother?
Mimi mwenyewe mjanja vile vile wewe.
Swaiba. Tazama ya kale amekwisha, sasa amekuwa mapya.
Ah.
Yaani huyu sawa.
Bwana aibu anaongelea kabisa hapana aibu. Mtu una stara.
Sasa ni vitu vya zamani
Anayo, ana aibu.
Ah, wewe, wewe.
tunaongelea tu, ni vitu ambavyo zilipendwa.
Tabia ni kama ngozi, sio haibadiliki.
Mwambie basi.
Huyu kashabadilika.
Mimi
Umesikia?
Tabia ni kama ngozi.
nimebadilika.
Yaani sasa hivi jamani, huyu alikuwa kama wakoloni, sasa hivi wangeshafanya unyonyaji hapa.
Ah, wewe acha bwana.
Huyu alikuwa kama wakoloni.
Ah, mimi bana, mimi nimeshaisha, nimeahirisha kwa miko hapa.
Ongea naye basi. Mimi nimeshaacha hivyo vitu.
Swaiba kabadi, yani
Jamani.
Ah, mimi
hiyo ni historia tu.
Mimi ni mpya, hebu niangalie.
mtanisamehe. Ah, wewe mwili ndo ule ule.
Hebu angalia ngozi yangu. Mimi ni mpya.
Mtu wewe ungekuwa kitu kabisa ndamsha mtu wangu. Kila mtu amesha vidole wameshapiga wameshapiga.
Ni zamani, sio saizi.
Ah.
Hawapigi tena sasa, sasa anawakazia we.
Ah, mimi siwezi kuolea mtu. Wewe fanya uende.
Sasa sikia nikwambie.
Wewe fanya
Hiyo
Swaiba kama ni
uende.
zamani hadi rafiki yako nilipita naye. Wewe unahisi saizi sasa nikapita naye tena?
Sasa wewe fanya uende wewe.
siwezi saizi, hatuwezi.
Jamani,
Wewe
ongea naye basi, mwambie kwamba ni mambo ya zamani.
wewe shule nzima, shule nzima.
Sio
Sasa
Darasa lina
wote. Sio
shuleni sio saizi.
watoto darasa la nisikilize,
kuna mwalimu alihama mapema alikosa, sio wote.
Acha basi, acha kwanza.
nisikilize. Darasa la zamani moja na wanafunzi karibia 40. We mtu kaomba msamaha wanafunzi 40.
Haina chaji.
Si charge.
I wonder.
Tuangalie TV. Inapeleka. Tuangalie TV sasa.
Okay. Baada ya nuka miguu hiyo.
I wonder.
Achana na miguu, chukua timu tuangalie mpira. Chukua, tunaogopa nini?
Akiamka.
Haizi kuamka. Chukua ishi.
Poa, je, vipi?
Safi.
Safi kuhusu nini?
Si fresh.
Sasa ingiaje nyewe kina nani sasa?
Sisi ni wezi, tumekuja kuiba lakini tumekuta simu haina chaji ndio tunahitaji hapo, ikijaa tu sisi tunaenda.
Yaani niweze mpaka mnajitambulisha. Hivi nyewe mnajielewa kweli?
Tuna nini tu, usingetukuta sisi, simu ingekuwa imejaa sisi usingetukuta.
Mbona tuangalie mpira kwanza?
Sasa mnaangaliaje mwanangu mwacheni masiara basi.
Acha naye weka mpira bana.
Wewe mwacheni ujinga, mtokeni basi vipi?
Brother, usituzoee sawa?
Oa, hivi mshawahi kupakwa mafuta nyinyi?
Sulale.
Sasa nilaleje wakati mpo kwangu? Nyinyi wa shamba nini? Wewe mnyanyukeni mtoke.
Hebu tulale. Sema angalie.
Eh? Hivi nyinyi mnanijua mimi nani?
Kwani unajua sisi ni kina nani?
Nyinyi ngojeni niwapake mafuta.
Basi tushapakwa.
Tumeoga kabisa.